Bumper to bumper.
Kubwa.
Oh, if you gonna take me, kweli nitaenda nawe.
Bwana, mambo vipi? Hii ni Bumper to Bumper. Leo tuko sehemu studio fulani hivi inaitwa Kubwa Studio. Nafikiri unaona hata nimependeza hapa, niko na bonge la t-shirt kutoka Kubwa Studio. Nikizungumzia Kubwa Studio, wengi mnafikiria mambo mengi kichwani, lakini ni tofauti kidogo. Leo niko na mwanadada hapa, atajieleza hii ni nani, anafanya kitu gani. Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Grace Mueni, jina la kisanii naitwa NGUNASH.
NGUNASH. NGUNASH, wewe ni msanii wa kike peke yako Kubwa Studio ama kuna wengine?
Kwa nini kuna wasanii wengine pia, lakini main mimi.
Hivi huoni changamoto sana kufanya kazi na washikaji wako kama watano alafu uko peke yako mwanamke?
Hamna, ndo challenge kwanza. Inanifanya mpaka nakuwa zaidi kimawazo na nakuwa ni sina wasiwasi kabisa.
Na vipi wakati wa session unakuwa kwenye hali gani? Unapenda kila mtu awepo ama watu wengine watoke baki na producer peke yake?
Vovote mimi naweza, lakini pia wangekuwepo washikaji ingekuwa vizuri kwa sababu huwezi jua kuna mwingine anaweza kupa idea.
Sasa NGUNASH, mpaka sasa safari yako kutoka safari yako ya muziki ianze, una nyimbo ngapi ambazo ushazitoa official?
Official nyimbo kama tatu. Na video zake.
Tatu. Single ama umefanya?
Moja nilifanya collab na Uganda.
Okay, kwenye collab yako na ambao umefanya na Mganda, kuna changamoto gani ambayo ulipata kutokea utayarishaji mpaka ngoma ikaisha?
Changamoto zipo nyingi, unajua ile ni collab kumaanisha ni watu wawili wamehusishwa. Ambapo unakuta time yangu mimi sio time yake yule, umeelewa? So unakuta labda katika upande wa video ama katika audio session, labda mmepanga time mnaenda zako kufanya recording, yeye anakuambia labda yuko busy, unaona? Ama umefika venue mnahitaji kushoot, director amefika, kila mtu amefika yani, alafu yeye anakupigia simu anakuambia labda kuna mizengo fulani hivi na hivi. Sasa unakuta yani si kama vile kufanya kitu peke yako, kwa sababu unajua ukifanya kitu peke yako ndo unajiamulia, lakini mkiwa wawili inabidi muwe team. Sasa unakuta yani kuna delays fulani kwa sababu time haziingiliani au labda kuna maelewano fulani, unaona? Kwa hiyo ina hizo changamoto.
Okay, sasa tukizungumzia Kubwa Studio, hii ni studio, lakini sasa tunaona kwamba kuna wasanii ambao wako chini ya Kubwa Studio. Hivi inafahamika kama record label ama ni studio tu kwamba vile umezoea kwamba iko karibu na nyumbani, unakuja unafanya kazi unaenda?
Iko yote yote ni studio na is a record label.
Kwa hiyo wewe uko under management ya Kubwa Studio, ndio?
Mi kutoa nyimbo yangu ya kwanza kuit Kiganjani nilitunga hapa. Kwa hiyo naamini hawa ndo wananielezea. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani, hapa ndo kila kitu.
Kwa hiyo wanakubeba kiaina kidogo ama?
As in wanatreat kwa sababu ukiangalia katika mademu hakuna hapa katika Kubwa Studio mimi peke yake. Kwa hiyo katika upande wa agenda, tukisema katika upande wa wanawake wananitegemea sana mimi. Kwa hiyo siwezi wa let down. Wamenikuza na wamenifikisha pale nilipofika.
Okay, kuna changamoto kubwa sana kwako NGUNASH nakupa. Ukiangalia upande wa wasanii wa kike Mombasa ni kidogo sana, ama hata kama wapo wengi lakini hawajionyeshi kwamba hao ni wasanii. Jukumu hili nakupa wewe, unafikiria kufanya nini, yani kuinua tena mziki wasichana ambao wanafanya mziki wafahamike tena kama zamani, kwa sababu watu wengi wanasema mziki wa Mombasa uliondoka zama za kina Nyota Ndogo. Wewe unaipeleka vipi issue?
Mziki bado upo. Kwanza ukiangalia wasanii wengi sana wa kike kule nje wanaimba, lakini sasa uwezo unakuwa ni hawana ufumbuzi wa as in, naimba alafu nini tena, umeelewa? Kwa hiyo mimi kama mimi ama kama NGUNASH, kuna it's like an organization ambao inaitwa Kazini na Muche, ambao kama ni Mgiriama anakuta unaelewa moja kwa moja. So na sasa hiyo organization ya artist wote wa kike ambao ni mimi ndo kama organizing secretary. Sasa hii ni kama vile unajua sasa hivi county kuna hela. Na hela katika upande wa kike unakuta sana sana mtu labda watoto wa kike wanapata mimba nini na nini na vitu vingi vingi sana wanarepiwa nini na nini. Sasa hiyo organization ya kutetea haki za kike ndo kwa si ita wengine ambao wako pale nje wana uwezo wa kuimba wanakutana wapata ile ufumbuzi wa kwa muziki unahitaji ufanye hivi, ufanye hivi. So hiyo organization ambayo nataka ni ianze kuwa active like this year, ambao tutakuwa tunaenda hizi shule za watoto wa kike.
Kama vile Ribe Girls, Bahari Girls ambao za huku Coast. Tunawatembelea, tunawasii kuwa mziki unalipa, mtoto wa kike haina haja ujiingize kwenye hivi na hivi, mambo na ngono nini na nini. Yani ile kwa ninio, kuwasaidia kimawazo na nini na nini.
Ni vizuri sana, ni wazo zuri. Alafu Ngunash, tunaona kwamba wasanii wengi wa kike kabla ya kuanza mziki wao kuna changamoto ambazo wanazipata. Wengi wanaamini kwamba msanii wa kike kuanza kusikika lazima apate mtoto kwanza. Wengine huimba baada ya kutendwa kwenye mapenzi wakazaa nini. Je, wewe wakati unaanza kuimba alikuwa ashakupata mambo haya ama ulianza tu kuimba hivyo hivyo?
Hapana, mziki ulikuwa passion na nilianza tu kuimba.
Kwa hiyo
Si lazima upitie hizo vitu zote kama mtoto wa kike ati ndio uimbe.
kwa sababu wengine wanasema ma producer ama promoter au mtu hawezi kupromote mpaka uone kwenye mahusiano.
Hilo lipo, lakini wewe mwenyewe lazima ujue unataka nini katika mziki. Heshima yako, kwa sababu hata mwisho wa siku mimi nimpitia mikononi kwa maproducer wengi, mikononi kwa mapresenter wengi. Kwa hiyo ingekuwa sahihi ningekuwa nimejiachia. Sidhani kama ningekuwa hivi venye niko, ningekuwa labda nishazalisha watoto kama 9, watoto kama ngapi, ushaelewa. Kwa hiyo wewe mwenyewe afa ujue unajipresent vipi kwa ule mtu. Ukijipresent kiovyo ovyo basi atajua huyu kumbe ndio, umeona, atakukatia, atakufanya hivi na hivi na hivi. Ushaona? Lakini unakuja katika ile mpangilio kwa hapa ni kazi tu. Umeelewa? Mambo mengine kando. Ushaona? Sisemi hivyo ati kusema kwa ati hayaruhusi kutuongoza ama nini, kwa sababu mwisho wa siku wale pia ni binadamu, wana hisia. Ushaona? Kwa hiyo ukipata artist ako na mahusiano na producer usishangae, ushaona? Kama ni penzi kweli la dhati basi sawa, kila la heri, lakini kama kuna wengine kando, mimi naona tu mtu asifanye. Afadhali hata uache mziki useme afadhali nifuate shughuli zingine kuliko usema ati nafanya kwa sababu nataka kitu fulani kutoka kwa mtu.
Kwa hiyo wewe washakujaribu wengi kutoka unaanza mpaka sasa.
Wakati naanza nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa nimerekodi kwa producer na alikuwa analipwa, hata ni mtu alikuwa amesikia tu sauti yangu akasema unaweza kuimba twende nikulipie. So akaenda akaniambia nenda karekodi alafu mimi kisha baadaye nitatuma hela. So after nimerekodi ule ule usiku producer akanikatia. Sasa ikawa yani ni kitu ambacho ni kikubwa sana katika maisha yangu kudecide, kwa sababu ukiangalia hapo nilikuwa na ile morali nataka nitoke, yani nataka at least nisikike, nataka hata ile nyimbo yangu, maana ilikuwa ndo rekodi yangu ya kwanza. Yani ndo mara ya kwanza pale ndo naingia studio. Sasa producer akaniambia mimi naenda zangu Nairobi, kwa hiyo naomba tuonane, unaona, tuonane tufanye yale mambo. Mimi nikamwambia hapana, hiyo nyimbo futa, achana na nini, nikasema mimi na muziki naacha. Unaona? Yeah, ilikuwa ngumu sana kwangu. Yeah, lakini nikaja nikapata management, so wakaniinua. Sasa hivi niko peke yangu, siko na management.
Kwa hiyo sasa uko free, hata producer akileta nani wewe fresh tu.
Yeah, mi fresh tu.
Okay, sawa sana. Sasa kuna hii kampeni ambayo inaendelea ya Play Kenyan Music. Unaiongeleaje wewe kama msanii wa Mombasa ama wa Kenya kwa jumla?
Ni naona sasa ina work, unaona, tangu ianze kuambiwa hiyo hashtag imetrend na vituo vingi sana vya station vina play Kenyan music, umeelewa, ambao ni it's an opportunity to us, so it's something nice, yeah.
Okay, sawa sana. Kuna kawaida kama unataka kufanya kitu lazima uwe kuna mtu ambaye unamwangalia mbele yako. Hivi wewe role model wako ni nani?
Ukiangalia katika utungaji wa nyimbo mimi namwangalia ALIKIBA. Katika biashara ya muziki namwangalia Diamond.
Kwa hiyo inamaanisha mmoja anafanya muziki, mmoja anafanya biashara.
Ukiangalia ALIKIBA anaimba kwa sababu ni kipaji, lakini Diamond anafanya biashara, ndio maana unaona anakopi sana.
Sasa wewe Ngunash, katika biashara na muziki kitu gani unakiangalia haswa yani?
Biashara ya muziki.
Biashara ya muziki.
Yani vyote. Nafanya biashara ya muziki.
Kwa hiyo
Sifanya ati muziki alafu biashara. Biashara ya muziki.
okay, sawa, vizuri sana. Huyo alikuwa Ngunash kutoka Kubwa Studio. Nafikiri umemsikia ameongea mambo mengi sana na amezidi kuwapatia moyo wasanii wa kike ambao wanataka kuimba ama ambao wana uwezo wa kuimba lakini wanapatwa na changamoto moja ama nyingine. Wako wasanii ambao wamefanikiwa kuwa kwenye mapenzi, lakini sio wote ambao wanaweza kufanikiwa kuwa kwenye mapenzi. Nikiongea hivyo natoa mfano kwa Navy Kenzo, wale ni wapenzi na amekaa muda mrefu kufanya kazi, lakini mwisho wa siku ndo akaamua swa kuzaa. Si nani Ngunash, pengine unaweza sema kwamba ili swala la kuwa kwenye mahusiano alafu mko kwenye kazi then mdecide kuzaa na kuwa gumu ama
Si gumu kwa sababu ukiangalia kuzaa lazima uwe na mipangilio. Ndio mimi na date. Kwa mfano acha nijiweke katika kiatu cha Navy Kenzo. Mimi ndo huyo Aika sasa. Na Niko katika mahusiano na bwanangu ambaye bwanangu tuko katika grupu moja. Ziko changamoto na kwanza hongera kwao kwa sababu mimi sidhani kama ningekuwa ni
Yaani hapo bwana producer, bwana msanii, eh?
yani, alafu yeye yani nini ndo manager, yani kila kitu ndo nini, ushaona. Kwa hiyo unaona katika upande wa kupata mtoto hilo ni swala ambalo walikaa wakapanga, kwa sababu kaangalia sasa hivi wako na 10 years katika relationship. Kwa nini wapate mtoto juzi? Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa, walipanga wakajua sisi huu mwaka tunataka mtoto. Kwa hiyo kupata mtoto alafu tutengeze project zitakazo cover wewe ukiwa mjamzito, umeelewa? Unapata hata akiwa mjamzito nyimbo zinatoka. Ukiangalia nyimbo kwenye nyimbo si mjamzito, kumaanisha nini? Alikuwa amejiandaa. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo unajiandaa tu ndio unafanya.
Okay, sawa. Sasa hivi wewe umeimba nyimbo zako ambazo uko nazo mwenyewe na kuna baadhi ya wasanii ambao wako wanafanya vizuri sana. Ni msanii nani ambaye kama leo ukiambiwa una collab naye utamkubali kwa haraka zaidi hapa Mombasa ama Kenya kwa jumla?
Nikisema Mombasa naweza fanya na KELECHI. Kenya kwa ujumla naweza fanya na Otile Brown, Khaligraph Jones, yani wasanii wengi.
Okay, itokee collab na Khaligraph na Otile zipo zote zimewekwa tarehe moja na collab ya RAYVANNY ama ya ALIKIBA. Utafanya gani kati ya hizo zote kwa siku moja?
Naweza chukua RAYVANNY.
RAYVANNY.
Kwa sababu RAYVANNY ukiangalia katika wote RAYVANNY amewashinda. Kwa sababu ukiangalia RAYVANNY ameshinda awards zile kubwa kubwa ambao hao wengine bado. Labda Khaligraph Jones kidogo anajisaidia. Kwa hiyo mimi ningeenda kwa RAYVANNY.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV na natumai umesikia mengi kutoka kwa NGUNASH. Nataka NGUNASH uambie washikaji wanaotazama Jimbo TV waweze kusubscribe, kulike na kushare kazi zetu ili wawe wa kwanza kupata vitu moto moto.
Bwana vipi, ni NGUNASH hapa na naomba usubscribe katika YouTube channel ya Jimbo TV. Bwana vipi upate uondo kama hivi. Leo nienda ni mimi, kesho akawa star mkubwa na ukapata mazuri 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 mazuri. Bwana vipi? Mnasema kuwa mnataka ku as in like support. Support ndo kama hivi Jimbo TV imetufuata mpaka studio, ambao ni kitu kikubwa sana, ambao ni shukrani kwao. Mbali na kuwa ati kupigia mtu kupigia artist simu waende au nini, lakini amekufuata yeye mwenyewe mpaka studio. Kwa hiyo shukrani sana kwao. Kwa hiyo naomba usubscribe na kila kitu ambacho kiko under Jimbo TV, you share maoni yako, comment, alafu tuko pamoja. Najua unanipenda kweli, kila time niwe nawe. Mi bado najiuliza maswali mingi, lini nitakuwa na wewe.
Bumper to bumper.